Tangazo, tangazo kwa wananchi wote wa mtaa Mtakuja. Leo saa 10 kamili jioni tutakuwa na kikao pamoja na mwenyekiti wetu, kinafanyikia mahali pale pale ambapo tunafanyia. Kikao kinahusiana na swala zima la sensa. Ukipata taarifa hii mwambie na mwenzako. Tangazo, tangazo, tangazo kwa wananchi wote wa mtaa Mtakuja. Leo saa 10 kamili jioni tutakuwa na kikao pamoja na mwenyekiti wetu. Kikao kinahusiana na swala zima la sensa. Sehemu ya kikao ni pale pale ambapo tunafanyia. Ukipata taarifa hii mwambie na mwenzako. Tangazo, tangazo, tangazo kwa wananchi wote wa mtaa Mtakuja. Leo saa 10 kamili jioni tutakuwa na kikao pamoja na mwenyekiti wetu. Kikao kitafanyikia mahali pale pale ambapo tunafanyia. Kinahusiana na swala zima la sensa. Ukisikia tangazo hili mwambie na mwenzako. Tangazo, tangazo, tangazo kwa wananchi wote wa mtaa Mtakuja. Leo saa 10 kamili jioni tutakuwa na kikao pamoja na mwenyekiti wetu.
Makoosha. Yaani mimi haya maisha kwa kweli yakanishinda. Unajua yamenishinda. Hey, nimetoka hapa na huwenga miguu yangu kwenda kwa Mangi kukopa unga. Nafika ananiambia Mangi, mimi sikopeshi unga kwa sababu maisha yamekuwa makubwa. Hi? Makubwa? Bonge ya jambo sasa. Wakati natoka kule nakutana na mpuliza filimbi, yule mpiga filimbi yule. Anasema eti mwenyekiti anatuita kuna kwenye shikasho, umeona? Kuna jambo la sensa. Hivi huyu mwenyekiti anatuchukuliaje sisi kwa mfano?
Shoga, mbona umekuja wa moto mpaka kijasho kinakutoka? Huko kwa mwenyekiti kuna nini?
Ina maana wewe hujamsikia mpiga ndoriro? Mpiga ndoriro anasema hivi, twende kwa mwenyekiti kuna shikasho. Hivi huyu mwenyekiti anataka kutuzoea eti? Baada ya kuona sisi tunatoa hela kwenye tumichango tudogo tudogo, amekuja sasa na biashara mpya inaitwa sensa. Lakini shoga yangu nakwambie, kwenye hii biashara kama wanatoa hela mia yangu mpofu mwenyekiti nakwambia haioni ng'o. Hey.
Shoga, hilo kama linaniingia akilini. Sasa ni hivi, mwaka huu sitoi hata mia yangu mbovu. Huu mwaka lazima tuende naye sambamba.
Wewe mama wageni wewe. Na wewe msimbe uliokaa hapo. Mnashindwa kuongea vitu vya msingi, mnakaa mnapiga piga tu kelele. Yaani sijui mnaelewa. Hivi kama mwenyekiti anagawa hela leo, nyie mtapata? Hampati hata mia. Lakini mimi nikienda nitapata, mimi napewa. Lakini nyie hampati hata mia. Mnakaa mnaongea
Hivi wewe Chapombe na unaongea ni unajua unataka kunitumangia wewe? Sikiliza, wewe mwenyewe huna hata mwanamke, huna katoto na mchango waka huchangi. Wewe vipi wewe?
Sasa wewe ulikuwa unataka niwe na mtoto, niende naye clinic ndo niwe na mtoto. Michango hata kama mimi nisipochanga mimi mlevi sawa, lakini mimi akili yangu ina sense kuliko ya kwenu nyie. Mimi nafikiria vitu vikubwa vikubwa. Unajua, sikiliza, wahenga wanasema hivi, kubali wito, kataa neno. Si lazima ukubali maneno ya mwenyekiti. Ukifika pale mwenyekiti anaongea ujinga ujinga, achana naye. Tunaondoka, tunapita hivi. Si lazima. So, from now, listen, I'm talking me. Listen, from now, kujiandaa kwenye kikao wote. Pumba, soma kama kwa. Iko hivi, all of you, all people, kikao wote.
Jamani, anachosema Kigoya kina maana. Hem, twende tukamsikilize mwenyekiti, tujue hiyo sensa ni nini. Tusikatae wito. Yawezekana hicho kikao kina umuhimu. Kama tukifika kwenye kikao tukakuta hicho kikao kinahusiana na mambo ya pesa au hiyo sensa inahusiana na mambo ya michango, si tunaondoka?
Tangazo, tangazo, tangazo kwa wananchi wote wa mtaa Mtakuja. Leo saa 10 kamili jioni tutakuwa na kikao pamoja na mwenyekiti wetu. Kinafanyikia mahali pale pale ambapo tunafanyia. Kikao kinahusiana na swala zima la sensa. Ukipata taarifa hii mwambie na mwenzako. Tangazo, tangazo, tangazo kwa wananchi wote wa mtaa Mtakuja. Leo saa 10 kamili jioni tutakuwa na kikao pamoja na mwenyekiti wetu. Kikao kinahusiana na swala zima la sensa. Sehemu ya kikao ni pale pale ambapo tunafanyia. Ukipata taarifa hii mwambie na mwenzako. Tangazo, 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 tangazo kwa wananchi wote wa mtaa Mtakuja. Leo saa 10 kamili jioni tutakuwa na kikao pamoja na mwenyekiti wetu. Kikao kitafanyikia mahali pale pale ambapo tunafanyia. Kinahusiana na swala zima la sensa. Ukisikia tangazo hili mwambie na mwenzako.
Mtakuja oye! Mtakuja safi! Nashukuru sana ndugu wanamtaa wa Mtakuja kwa umoja wenu na muitikio kama huu. Sikutegemea kama mtakuwa wengi kiasi hiki. Inamaanisha ni jinsi gani mna ushirikiano na upendo na viongozi wenu wa mtaa wa Mtakuja. Cha msingi na cha muhimu, natumaini kila mmoja wenu ameorodhesha jina lake hapa, si ndio jamani?
Ndio.
Sawa, nisiwe muongeaji sana. Napenda nimkaribishe mwenyekiti wangu hapa ili aweze kuwaelezea kile tulichowaitia kwenye mkutano huu. Mwenyekiti, karibu sana ili uweze kuongea na wanamtakuja.
Asante sana. Mtakuja oye! Mtakuja safi! Safi! Nashukuru sana mtendaji wa mtaa kwa kunikaribisha, na mimi moja kwa moja niende kuwaambia kile ambacho tumewaitia. Ni kwamba leo ni ile siku maalumu ambayo tutaelimishwa kuhusiana na swala zima la sensa ya watu na makazi. Na hapa nimekuja na mtaalamu ambaye ataeleza masuala mazima ya sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo naomba tumsikilize na tumpe ushirikiano. Ndugu mtaalamu, naomba nikukaribishe uendelee.
Asante mwenyekiti. Mtakuja oye! Mtakuja safi! Safi! Na wasalimia wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Daniel Mayengela. Ni afisa wa sensa kutoka halmashauri yetu. Ndugu zangu, nimekuja leo kwa ajili ya zoezi zima la sensa. Ninaamini wengi wenu zoezi hili mmelisikia, wengine kwenye redio, kwenye TV, kwenye peperushi na maendeleo na semina mbalimbali zinazoendelea. Nami leo nimeona niongee na wanamtakuja. Ndugu zangu, serikali yetu inao mpango mzuri wa kuhesabu watu wake na kutambua makazi yao. Kwa hiyo zoezi la sensa litafanyika tarehe 23 ya mwezi huu. Watu wote walioko katika nchi yetu serikali inahitaji kuwajua ili inapokuwa inagawa rasilimali zake izigawe kulingana na idadi ya watu. Sawa sawa ndugu zangu?
Sawa.
Kuna swali?
Samahani afisa, hivi sensa ni nini?
Asante kwa swali zuri. Naomba unisikilize. Sensa ni mchakato wa kutambua idadi ya watu, makazi yao, miundombinu yao, elimu yao na hali halisi ya maisha yao kwa ujumla kwa maeneo yao. Kuna swali jingine ndugu zangu?
Samahani mwenyekiti. Samahani afisa wa sensa. Nilikuwa nauliza hivi, mitaa ambayo itatoa ushirikiano na mitaa ambayo haitatoa ushirikiano, je, maendeleo yao yatakuwa sawa?
Safi sana. Hebu mpigeni makofi mama kwa swali zuri namna hii. Ukweli naomba mnisikilize ndugu zangu. Mtaa ambao hautatoa ushirikiano mzuri kwa karani wa sensa, kamwe maendeleo yake hautalingana na mtaa ambao utaotoa ushirikiano mzuri kwa karani wa sensa. Kwa sababu mtaa ambao utatoa ushirikiano mzuri kwa karani wa sensa, Hawa watu watajulikana idadi yao. Hawa watu mahitaji yao yatafahamika. Hawa watu serikali itajua ni kitu gani kinasibu kwenye maeneo yao. Kwa hiyo serikali itaangalia kwamba watu wa Mtakuja wana upungufu wa maji, tuwapelekeeni maji. Lakini kama hamjulikani, mahitaji yenu hayatajulikana. Hivyo ndugu zangu, mtu yoyote katikati ya mitaa yetu, kwenye nyumba zetu, tutakayemuona anakwepa ili zoezi la sensa, huyo tumtambueni ni adui wa maendeleo yetu. Sawa sawa ndugu zangu. Kuna swali jingine?
Mheshimiwa, naomba niulize swali. Ina maana na sisi wazee tutahesabiwa?
Hakuna. Nyie hamhesabiwi.
Mama samahani, naomba ukae unisikilize.
Aya baba, asante.
Haya, ndugu yangu pale, naomba unisikilize. Ndugu zangu, zoezi hili la sensa halitaacha lika yoyote, awe mtoto mchanga, awe kijana, awe mtu mzima au mzee. Watu wote wanawajibika kuhesabiwa. Msiwadharau wala kuwabeza wazee walioko majumbani kwetu. Kumbukeni serikali yetu inao mpango mzuri wa kutoa huduma kwa ajili ya wazee wetu. Kwa hiyo wasipofahamika idadi yao, msaada wao, huduma yao haitawafikia. Kwa hiyo serikali ijue tunapeleka msaada kiasi gani kwa wazee wangapi. Ni pale tu wazee wa Mtakuja watakapokuwa wote wamehesabiwa, tujue wako 20, wako 30, tutaletewa msaada wa wazee kulingana na idadi yao. Kwa hiyo kuficha mzee ni kuficha huduma ya nani? Ya mzee. Sawa sawa ndugu zangu.
Kwa hiyo na bibi yangu atahesabiwa
kabisa. Kwa hiyo kila mtu atahesabiwa. Sawa sawa ndugu zangu. Kuna swali jingine?
Mheshimiwa afisa wa sensa, Mheshimiwa mwenyekiti, ili swali lipo kwako mwenyekiti. Nataka nijue na kipindi hiki ni kama siku zote ambavyo huwa tunatoaga au
Eti nilikuwa nauliza eti mwili ya marehemu inaingia saa ngapi vile?
Milango ishafungwa.
Mtakuja oye! Oye! Mtakuja safi. Safi. Ndugu mtaalam, naomba pia ujibu hilo swali, lakini lile la yule ustadhi pale, hili lingine la huyu Chapombe unaweza ukaliacha tu.
Asante ndugu zangu, naomba sasa mnisikilize. Turudi kwenye swali letu la ustaz pale. Huyu ndugu yangu naona yuko mbali. Basi nichukue nafasi hii pia kukukaribisha sasa, karibu kwenye kikao ili uyasikilize yanaendelea. Sawa. Zoezi hili la sensa litafanyika bure. Halitahitaji fedha yoyote iliyo kwenye mfuko wa Mtanzania yoyote. Rais wetu, kipenzi chetu, mama yetu Samia Hassan Suluhu amejipanga vizuri. Makarani wetu watakuja kwa nauli zao, watakula chakula cha fedha ambazo Mama Samia ameziandaa na watarudi kwa gharama zao ambazo Samia ameziandaa. Kwa hiyo rais wetu ametufanyia zoezi lifanyike kwa urahisi sana. Sisi tunachotakiwa kufanya kwenye hili zoezi ni kuhakikisha tunamsikiliza karani, tunamwambia idadi yetu, tunamwambia mahitaji yetu, tunamwambia miundombinu yetu. Sawa sawa ndugu zangu.
Afisa, marehemu isi tagata wapo kedana wapo sisi kwenye bai mukuri ogorio asaro imereye. Mimi nitakuuliza sari kanga si sari sijui ni nanili hapo msereso. Kwa hivyo nitaka kusema hivi, hili kitendo cha kuchanga kila siku mchanga mchanga kwenye mtukano wetu, mtaa wa nani huyu?
Mtakuja.
Mtaa utakucha. Maana imekuwa kila wakati ni kuchanga
Wewe mkule sio mchanga bwana, ni mchango.
Na wewe sio mchongo, na wewe sio mchanga, ni mchango.
Oh, sawa. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema kwamba hivi, naomba mtukano wetu uendelee kwa sababu hakuna mchanga hapa. Naomba nikae chini.
Ndugu zangu, asanteni sana kama umenielewa. Kuna swali jingine?
Hakuna, yameisha, tumemaliza.
Asante. Basi kama tumeelewana, naomba sasa tujifunze salamu ya sensa. Sawa ndugu zangu eh? Tunapokuwa tunakutana huko mitaani kwetu, kwenye mabomba tunapokuwa tunachota maji, Kwenye draft tunapokuwa tunakutana kucheza draft zetu. Tunapokutana tusalimiane kwa salamu hii. Wa kwanza aseme hivi, sensa kwa maendeleo ya jamii, alafu mwingine anaitikia tujiandae kuhesabiwa. Tumesikia ndugu zangu eh? Hebu tujaribu. Sensa kwa maendeleo ya jamii,
tujiandae kuhesabiwa.
Wow. Narudia tena, sensa kwa maendeleo ya jamii, tutafuta jitikaje?
Tujiandae kuhesabiwa.
Hebu sasa tuoneshe kama sisi ni Watanzania tunaipenda sensa, tuitikie kwa furaha na kwa sauti nzuri. Sawa sawa ndugu zangu eh? Sawa eh? Hebu jiandae vizuri sasa. Sensa kwa maendeleo ya jamii,
tujiandae kuhesabiwa.
Sensa kwa maendeleo ya jamii,
tujiandae kuhesabiwa.
Wow. Mungu awabariki sana, niwatakie tarehe 23 kila mtu akahesabiwe. Mungu awabariki. Mwenyekiti, nashukuru sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Jamani, tumpigie makofi mtaalamu wetu. Asante sana ndugu wananchi, niwashukuru sana. Niwashukuru sana kwa kuhudhuria na kwa kusikiliza kwa makini mkutano wetu. Nadhani wote tumeelewa juu ya swala zima la sensa. Na natumaini itakapofika tarehe 23 asubuhi, kuanzia asubuhi wote tutakuwa tayari kuhesabiwa na kuchukuliwa takwimu zote. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kushiriki Sensa kwa Maendeleo.
Tujiandae kuhesabiwa.
Sensa kwa Maendeleo.
Tujiandae kuhesabiwa.
Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Wewe baba Nkuru, baba Nkuru, unaenda wapi sasa? Eh? Unaenda wapi?
Kila wakati nikifanya mtoko na wewe nyuma yake.
Hivi wewe hujui kama leo ni tarehe 23 mwezi wa 8 tunatakiwa kuhesabiwa sensa hapa nyumbani?
Kwa mimi inanihusu nini?
Inakuhusu nini? Wewe si ni mkuu wa kaya hapa nyumbani?
Na wewe si mama wa kaya.
Pamoja mimi ni mama wa kaya, lakini wewe ndio inakuhusu sana. Unatakiwa kiongozi wa kaya akae hapa nyumbani. Sasa inakuwaje uondoke mimi uniache peke yangu nyumbani? Nitawaeleza nini?
Wewe si unachoka kuchieleza, uchi kuchieleza wewe.
Sasa shida ni kwamba wakija mimi sijui kusoma. Je, wakisema sehemu karibu mwenyekiti.
Wenyewe wenyewe. Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu mwenyekiti.
Asante. Habari ya sasa hivi?
Salama mwenyekiti.
Mwenyekiti karibu.
Habari ya asubuhi. Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Sasa mzee Itagata.
Ya.
Leo ndio ile siku ambayo serikali ilipanga kuhesabu watu tarehe 23 mwezi wa 8. Nadhani mnakumbuka.
Sawa. Ndio.
Sasa hapa nimekuja na wataalamu ambao watasimamia hilo zoezi.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba muwape ushirikiano.
Sawa mwenyekiti, karibuni.
Mzee shikamoo.
Marhaba kichana.
Shikamoo.
Marhaba kichana.
Mama shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba. Karibuni.
Asante
sana. Awali ya yote labda nijitambulishe. Jina langu naitwa Robert Lemi, ni karani wa sensa, lakini pia nimeongozana na mwenzangu pia hapa.
Na mimi naitwa Edison Liki Kennedy, ni karani pia wa sensa.
Karibu sana, karibuni.
Asante. Basi mimi niwaache ili muendelee.
Mwenyekiti, maswali kidogo. Na mimi nilikuwa nafikiri kwa sababu mama iko hata hapo ushirikiano, na mimi nikimbia kidogo, kuna shughuli imenibana kidogo. Kwa hiyo nawaomba rasa kwamba nikimbie nikaendelea shughuli yangu. Haya mwenyekiti, endeleeni bwana.
Baba Nkuru, sasa ukiniacha mimi hapa nitaongea nini?
Mzee Itagata, Mzee Itagata, ni vema ukarudi ukawepo, kwa sababu wewe ndio mkuu wa hii kaya na unatakiwa utoe hizo taarifa.
Naam.
Kwa hiyo tungeomba urudi ili utoe huo ushirikiano mzee Itagata.
Oh.
Utaenda tu.
Sikana kuna mantiki kidogo, acha nirudi.
Sio
Unasikiliza. Ndio.
Okay, basi tunashukuru kwa kukubali kushirikiana na sisi. Labda nitaomba
Basi niwaache, mimi niko hapo, mtaniita mkimaliza.
Hamna shida mwenyekiti.
Basi haina shida, tunashukuru sana.
Haya sasa.
Baba unaitwa nani?
Itagata wapo kenana wapo sinsigo nyabai mule goli asaro emiria tokobo muntu raitana paka boke.
Samahani mzee, hebu tutajie majina matatu lakini kwa vituo ili tuweze kuandika vizuri.
Oh. Unaandika Itagata unaweka kituo. Wapo kinana unaweka kituo. Wapo sinsiga kituo. Nyabai kituo.
Tosha, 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 tosha.
Oh, okay.
Mzee una umri gani?
Wote po, wote po.
Elimu yako?
Bompo.
4 years. Mzee unajishughulisha na shughuli gani?
Ah?
Watchman.
Watchman ya mlinzi.
Okay.
Mlinzi.
Jinsia yako mzee?
Eh?
Jinsia yako?
Repeat.
Jinsia yako.
Jinsia yangu? Ina maana hujui ni jinsia gani na unaona umevaa suruali na unaona tukio. Hau unataka ni kuchichiriza kabisa.
Hapana, tafadhali.
Ni kwamba uone rasmi. Ah, sasa tena acha ajue jinsia yangu.
Tusifike huko.
Mwanamke wacha.
Hapana,
Tafadhali usifike huko, usifike huko.
Hapana.
usifike huko mzee.
Huwezi kuniambia jinsia gani wakati unajua ni jinsia gani.
Hapana, hatukuwa na nia mbaya, lakini ni wajibu wetu sisi kukuuliza ili tuweze kupata uhakika. Kidogo.
Wacha uone mwenyewe uchirisise kama ni jinsia gani bwana.
Sasa tusikilizane kidogo. Mzee, dodoso letu linatuelekeza tukufanya hivyo. Lazima tukuulize ili tuweze kwenda na utaratibu. Kama tumekukwaza tafadhali tusamee, lakini ni wa kiume, jinsia ya kiume.
Hata mtu anakuja kuuliza jinsia gani, unaniona ninavaa suruali, niko na mwanamke, niko na mtoto mwingine wa kipa ndio huyo, alafu unajua jinsia gani? Hii sarau hivi chana.
Basi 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 mzee, basi sawa.
Tunakuja sasa kwa mama. Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Margaret Itagata Wabukenene.
Baba kenana wapo sinsiga.
Mama una umri gani?
Mimi na miaka 27.
27, 27. 27.
Mama, elimu yako?
Hamna, mimi sikusoma.
Tatizo la wasasi wako hiyo.
Mama unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi nachomaga vitumbua.
Ujasiriamali wa vitumbura.
Mimi ni mjasiriamali mchoma vitumbua.
Wa vitumbura. Ya.
Okay, sawa. Katika familia yenu mna watoto wangapi?
Two people.
Watoto wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Wankuru.
Wankuru.
Itagata wabo kenana wabo sinsiga nyabai.
Wankuru ana umri gani?
Ana miaka 10.
10 6 10 6 10 6.
16. Eh? Wankuru elimu yake ni?
Form 2, form 2.
Form 2.
Yeah.
Jinsia yake?
Kwenye jinsia hapo ndo tunashindana na nyinyi.
Ana jinsia ya kike.
Wa kike. Okay. Na huyo mtoto wa pili anaitwa nani?
Ah, ndio huyu hapa. Ambaye hapa kabla ya huyu kuna hisi mbili ziliondoka. Kwa hiyo huyu natarajia kumuita Mutongori.
Samahani mzee Itagata, kwa mujibu wa jinsi ambavyo dodoso letu limekaa, huyu hatutamhesabu kwa sababu yeye bado hajazaliwa. Na labda nikuulize swali jingine. Usiku wa kuamkia leo ni watu wangapi ambao wamelala hapa katika familia yako?
Ah, three people.
Watu watatu ambao tumeindicate hapa.
Yeah.
Sawa sawa. Basi labda mpaka kufikia hapo mimi niseme tu kwamba tunashukuru kwa ushirikiano wenu. Nafikiri mpaka kufikia hapo tutakuwa tumefika mwisho.
Yeah, okay, yeah, finish, finish.
Tumemaliza. Sawa.
Okay. See you. See you later again. Bye bye.
Mwenyekiti.
We baba Wankuru. Baba Wankuru, wewe robo hujamwandika. Alafu unasema tumelala watu watatu.
Hivi mwanamke una akili kweli wewe?
Nina akili ndio.
Inakutosa.
Inanitosa.
Are you crazy?
Ah ah.
Are you crazy?
No!
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Wewe.
Mzee,
Mzee.
Hivi wewe una akili kweli wewe?
tafadhali hebu.
Mzee Itagata.
Na?
Vipi tena jamani?
Huyu mwanamke ana akili kweli huyu?
Lakini mme wangu, Petro ni mtoto wetu mlemavu, anatakiwa aandikwe. Mwenyekiti, unajua kila kitu kuhusu Petro, Hajaandikwa.
Kwa nini Petro hajaandikwa mzee Itagata?
Hata Petro anaandikwaje mwenyekiti? Kama Petro huyu ni mlemavu, hawezi kuamka, hawezi kutembea, kula kwenyewe mpaka haliswe, hawezi kufanya kila kitu. Huyu ambaye ni mtaratibu mmekataa asiandikwe. Huyu ambaye hachiwezi kabisa mnataka andikwe. Wa nini?
Sasa
Hao mna mpango gani na mtoto wangu? Niambieni.
Samahani mzee Itagata, hebu naomba unisikilize kwa maanda mapana ili unielewe vizuri zaidi.
Sawa.
Ni kwamba lengo ama nia na madhumuni ya serikali kuanzisha huu mchakato au ili zoezi zima la kuchukua hesabu au takwimu za watu wote ambao wamelala katika mipaka ya nchi hii ni kutaka kujua jumla ya idadi ya watu waliolala au wanaopatikana katika taifa hili. Na lengo lao ni pale ambapo serikali itakapokwenda kukaa katika vikao vyao vya bajeti waweze kujua kwamba bajeti yetu inakwenda katika idadi ya watu wangapi. Kwa mfano, serikali imejikita zaidi katika watu ambao wanaishi katika makundi maalum. Ninapozungumzia makundi maalum nakuwa nazungumzia walemavu, lakini pia nazungumzia wazee ambao hawajiwezi na watu wengine wenye matabaka kama hayo. Serikali inao mpango maalum wa kuweza kuhakikisha kwamba hawa watu wanapata stahiki zao. Kwa mfano, tunapokwenda katika swala zima la bajeti, serikali itahitaji kujua zahanati yenu nyie ina madawa kiasi gani, ina wagonjwa kiasi gani, ili inapopiga bajeti ya kuweza kuleta dawa katika zahanati yenu inakuwa inajua kwamba wahusika hapa ni wangapi. Ni sawa tu na mfano mdogo nyumbani kwako wewe Mzee Itagata. Wewe una familia ya watu hawa ambao tumewaona. Unapokwenda kuandaa chakula unakuwa unajua sasa kwamba naandaa chakula kwa ajili ya watu kadha wa kadha. Sio na vizuri? Maana yake ni kwamba akija mtu mwingine ambaye hayuko kwenye hesabu yako, huyu atakuwa amekula chakula ambacho sio stahiki yake. Vivyo hivyo kwa mtoto wako huyu, nani umesema? Petro.
Petero.
Huyu Petro ni mlemavu. Sisi tunachukua takwimu pia za watu ambao ni walemavu. Serikali itakapofikiria kuwasaidia hawa walemavu, labda imeamua tuitoe msaada wa baskeli ili kuweza kumwezesha mlemavu kumove kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, pengine labda anahitaji kwenda shule, hawezi kujihudumia, huwezi kumbeba mgongoni kila siku. Serikali inatoa msaada wa baskeli, mtoto wako hatopata kwa sababu atakuwa hayuko kwenye nini, kwenye hesabu. Yani serikali haitambui kwa kama kuna mtu wa design hiyo. Lakini leo hii utakapomwandika huo msaada ukitoka, Mzee Itagata naye pia atapata, utapunguza baadhi ya nini, ya complication katika familia yako.
Majukumu.
Ehe, kwa hiyo ni kuombe tu kwamba utazame hili swala katika jicho pendwa, ulifikirie kiundani, lakini pia urahisishe moyo ili mtoto wako pia apate stahiki, apate haki yake ya nini, ya msingi. Nafikiri mpaka kufikia hapo Mzee Itagata utakuwa umenielewa kwa mawanda mapana sana.
Hapo nimekupata. Kwa mbali kama hapa na nanili. Okay, anyway, kwa kweli kidogo angalau umenipeleka peleka pale ambapo nilikuwa nafikiria, umeniingiza vizuri.
Sawa sawa.
Asante sana.
Sawa sawa. Basi tunaomba tupatie majina matatu ya huyo mtoto.
Anaitwa Petro Itagata wa Kenano wa Businsigo Nyabai.
Petro ana umri gani?
Ana miaka 6.
6 months. Oh sorry. 6 months, 6 years.
Ana miaka 6.
6 months.
Miaka 6 eh?
Yeah.
Okay. Elimu yake Petro?
Chekechea, chekechea.
Asomi.
Oh, nursery.
Hajaenda shule bado.
Okay. Sawa. Basi nafikiri tumemaliza. Nichukue nafasi hii kuwashukuru tangu zoezi tulivyolianza mpaka tulivyolimaliza. Kwa sababu kuna kaya nyingine zinatusubiri, acha twende katika hizo kaya na niwatakie siku njema.
Kabla mchaondoka wacha nifanye totoso kidogo, maana nimesikia totoso imenipendeza hiyo. Ni totoso kidogo na mama. Totoso eti kuhusu chakula na maana gani ugali pale. Si ndio? Na kuku eh. Sasa mwenyekiti, samahani sana. Kwa sababu mgeni amekuja ameleta mambo mazuri.
Ndio.
Na mimi nikaona nichukue fursa hii au nafasi hii kukirimu kidogo. Kwa sababu sisi asubuhi kawaida tunakula ugali. Na mimi nikasema mpigiwe kidogo kwa ugali angalau muondoke mmeshiba.
Asante Mzee Itagata. Ila bado tunaendelea na kaya zingine. Tukawa tunaomba ugali tutakuja kula siku nyingine.
Mwenyekiti, kuna kuku lakini.
Asante, hamna shida, tunashukuru mzee.
Mwenyekiti, asante sana. Kijana, mkono wako huu. Unakoroga kweli wewe? Wewe ndio sawa mkono msito. Tutazungumza hicho nikupe wewe si ndio ule huyo. Ule huyo. Kijana. Haya
Sawa, nashukuru sana.
Lakini mme wangu, hivi ulikuwa una akili timamu wewe?
Sina uhakika ila wanasayansi wanaendelea kufanya utafiti.
Sasa ulivyokuwa unamficha Petero?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Ulikuwa unamficha Petero ili usaidie nini?
Nakwambia nimekuwa mdogo kama Piriton.
Yaani wewe mjinga sana.
Kilio cha samaki, msiba umekwenda na manje, mke wangu. I love you.
Odi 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 hapa. Mama Zebida hodi.
Karibu.
Asante.
Hey. Mwenyekiti.
Naam.
Karibu.
Asante Mama Zebida.
Shikamoo.
Marahaba, habari za asubuhi?
Nzuri.
Ndio.
Habari yako?
Salama, karibu.
Sasa Mama Zebida.
Hey.
Leo ndio ile siku yenyewe ile, siku ya sensa.
Ah, ni leo.
Leo tarehe 23 mwezi wa 8 2022.
Jamani.
Sasa Mama Zebida nimekuja na huyu karani wa sensa. Huyu ndio mtaalamu mwenyewe.
Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utupe ushirikiano ili apate zile takwimu.
Sasa mwenyekiti, hatuwezi tukazungumza kwenye jua au tumesimama. Ngoja nilete vitu tukae kwenye kamwembe hapo.
Asante.
Eh.
Sana. Yaani kwa kweli watu wangu, mtaa wangu uko vizuri.
Hata hivyo pia naona umejitahidi sana katika kuelimisha watu, naona mwitikio umekuwa ni mzuri.
Kwa mzuri Watu wamehamasika kwa kweli.
Saa yote ingekuwa hivi.
Yaani jua linawaka mwenyekiti. Jua linawaka sana. Jamani.
Mama Zebida.
Abe mwenyekiti.
Kama basi tulivyokuwa tumetangaziana, leo ndio ile siku ya tarehe 23 mwezi wa 8.
Sawa.
Siku ya sensa ya kuhesabu watu na makazi yao.
Ndio.
Sasa hapa nimekuja na mtaalamu ambaye ndiye karani wa sensa.
Naam.
Usimuone hivi na suruali imebana bana. Hapa zimelala. Kwa hiyo nilikuwa naomba umpe ushirikiano.
Sawa.
Mtaalamu.
Naam.
Huyu ndo Mama Zebida.
Sawa sawa Mama Zebida, shukrani sana. Mimi naitwa Edson Liki Kennedy, ni karani wa sensa kama jinsi ambavyo mwenyekiti amenitambulisha hapa. Kwa naomba ushirikiano wako.
Karibu.
Basi niwaache muendelee. Mimi niko pale, mkimaliza mtaniambia.
Sawa kiongozi, tuko pamoja.
Asante sana.
Sawa sawa. Mama Zebida.
Ndio.
Sasa mimi kwako kikubwa ambacho nilikuwa nakihitaji ni taarifa ambazo zinahusiana na familia yako.
Mimi kuhusu sensa naelewa kabisa. Lakini sasa mume wangu hayupo, yeye ndo huwa anaongea mambo yote ya kwenye familia, yani ndo anazungumzaga. Sasa ameenda kazini. Labda tumsubiri akirudi.
Labda mimi nikutoe tu wasiwasi. Ulizungumza kwamba huyu mkuu wa familia ndo mume wako, si ndio?
Yeye ni mume wangu.
Kwa kawaida tunatambua kwamba mkuu wa familia ndo anakuwa msemaji mkuu wa familia. Ni kweli. Lakini ikitokea sasa huyu mkuu wa familia ameoa na akapata dharura kama hivi, basi mke wake huwa anakuwa mkuu wa familia kwa kipindi ambacho mume wake anakuwa hayupo. Si ndio hivyo eh?
Penyewe akiwa hayupo mimi ndo mkubwa. Kwa hiyo nakuwa ndo nimebaki hapa mkubwa.
Basi wewe ndo msemaji mkuu wa familia kwa sasa, kwa sababu mume wako hayupo, ana uzuru. Kwa hiyo wewe ni mtu sahihi kabisa kwa ajili ya kunipatia hizi taarifa.
Lakini sasa hapo si nitakuwa kama nimempandilia hivi kwa juu?
Hapana. Sio kama utakuwa umempandilia. Wewe ni mtu sahihi kwa ajili ya kutupa taarifa, kwa sababu kama jinsi ambavyo nimetangulia kukuambia kwamba yeye hayupo, basi wewe ni mkewe na wewe ndo unakuwa ni mkuu wa familia kwa wakati huu na unakuwa ni msemaji. Lakini pia licha ya hilo ni kwamba mimi nimekuja hapa kwako haina maana kwamba kuna kitu chochote kile cha kirasilimali ambacho naweza nikaondoka nacho, la hasha. Kikubwa tu ni dodoso la maswali yangu nitakao kuuliza, na sio maswali magumu. Lesa labda kwa mfano nimekuuliza wewe unaitwa nani? Hilo yenyewe pia linahitaji mpaka mume wako awepo jamani.
Penyewe mimi jina langu nasemaga mwenyewe, nasema Hamenyimana.
Ni hivyo tu, ni maswali mepesi sana. Nafikiri sasa umenielewa eh?
Aya.
Basi tunaweza tukaanza. Lakini tunapoanza dodoso letu huwa tunaanza na mkuu wa familia. Maana yake ni kwamba itabidi umsemee taarifa zake. Sawa?
Sawa.
Anaitwa nani mume wako?
Yeye mume wangu anaitwa Hungu.
Hungu.
Ndabita Mukeya.
Ndabita
Mukeya.
Ah, sawa. Na ana umri gani huyu mumeo?
Yeye aliniambia kipindi anasoma alisoma na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makilagi.
Naam, naam.
Akasema alisoma naye. Sasa sema yeye aliishia la 7. Kwa hiyo hapo kwenye kukadiria kwenye miaka 40, 42 hapo.
Kwa hiyo tukadiria 40. Sawa. Anashughulika na nini?
Yeye anauza nguo kwenye minada, anakuwa anafata minada, kama leo ikihama na yeye anahama hivyo hivyo, anauza nguo za mitumba.
Ni mjasiriamali. Huyu mume wako ni jinsia gani?
Hii ni mume wangu, ni mwanaume.
Okay. Sawa.
Jamani.
Sawa, na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamenyimana Ntibalilenza Mukeya. Aho. Mukeya ni jina la babu yake na mume wangu, nimesahau. Yaani mimi ni Hamenyimana Ntibalilenza Rugiga. Nika nimesahau. Jamani.
Unaonekana unampenda sana mume wako eh?
Yeye nampenda na yeye ananipenda. Tunapendana.
Safi sana. Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 30.
30. Elimu yako?
Mimi nilimaliza la 7. Nilimaliza kabisa.
Na wewe ni jinsia gani?
Tunaniona mimi ni mwanamke.
Sawa, haina shida.
Mimi ni mwanamke.
Usiku wa kuamkia siku ya leo ya sensa kwenye nyumba yenu hapa mmelala watu wangapi?
Tulilala wanne.
Wanne.
Mume wangu, mimi, Zebida na Ntagomegwa.
Hawa Zebida na Ntagomegwa mahusiano yenu yakoje?
Mahusiano tena. Yeye ni mtoto wetu na Ntagomegwa tena ni mtoto wetu.
Oh, kumbe mna watoto wawili. Sasa huyu mkubwa umesema anaitwa Zebida.
Zebida Hungu
Mkea.
Ndabita.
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 Haya, huyu ana umri gani?
Yeye ana miaka 7.
Sawa, anasoma.
Anasoma la pili.
Na huyu mwingine?
Anaitwa Ntagomegwa Hungu Ndabita.
Ana umri gani?
Yeye ana miaka 4.
Anasoma pia?
Anaendaga tu kama kucheza kwenye chekechea na wengine, lakini tunataka tumwandikishe kabisa mwaka kesho. Akifikisha miaka hii 5.
Sawa, sio mbaya. Ulishawahi kupata tatizo lolote lile la uzazi?
Huyu Ntagomegwa, mtoto anayemfuata alikuwa naye ni wa kike. Penyewe nilivyojifungua tu akawa amefariki.
Alifariki mkiwa mnaelekea zahanati au tayari mkiwa mmeshafika?
Yaani kwenye kutoka nyumbani nilichelewa, ina maana njiani tulienda tu tukawa tumechelewa kufika. Kwa hiyo nilipojifungua hakumaliza hata na siku moja tu akawa amefariki.
Kwa hiyo tokea amefariki huyo hujashika tena ujauzito mwingine?
Hapana, bado. Kwa hiyo alizaliwa tu na akawa amefariki, hata siku nzima haikuisha mama.
Pole.
Asante.
Sawa. Na vipi kuhusiana na hapa nyumbani kwenu? Mmepanga au ni kwenu mmejenga?
Hapa penyewe tu sisi tumepanga.
Mna mashamba labda?
Wala hatuna. Sasa hapa si ni mjini, utapata wapi mashamba baba?
Na mifugo labda kuku, ng'ombe?
Hamuna, wala hatuna hata mifugo, hata hao kuku na wasikia ni wa majirani tu wenyewe.
Basi sawa Mama Zebida.
Ndiyo.
Mimi nichukue tu wasaha huu kukushukuru kwa ushirikiano wako ulioonyesha tangu nimefika mpaka wakati huu.
Sawa.
Asante sana. Nafikiri mimi dodoso langu limefika tamati. Labda sasa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mmemaliza?
Naam. Sisi sasa tumefika tamati.
Sawa.
Basi nashukuru.
Mwenyekiti, tuko pamoja. Mwenyekiti, sasa ndo mnaondoka?
Naam. Ndio tu.
Sawa.